Unafanya mambo, unafanya mambo ambayo
Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya.
unatoa faraja.
Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa.
Nani kama wewe? Karabase, unafanya mambo, unafanya mambo, unafanya,
Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya.
unatoa faraja, unatoa faraja.
Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kufanya.
Karabase, unafanya mambo rababababaseke, unayefanya mambo makubwa,
Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya.
unatoa faraja,
Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi
unafanya mambo, unafanya mambo ambayo
Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi
unatoa faraja, unatoa faraja,
Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi
unafanya mambo yaliyoshindikana kwa wanadamu.
Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi
Karabaseke, unatoa faraja.
Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi
Haufananishwi, haufananishwi.
Haufananishwi na kitu
Asema haufananishwi, haufananishwi, haufananishwi.
Haufananishwi na kitu
Tukulinganisha na nani? Tukufananisha na nani wewe?
Haufananishwi na kitu
Nasema haufananishwi wewe, haufananishwi.
Haufananishwi na kitu
Basi haufananishwi.
Haufananishwi na kitu.
Ramase, Ramase, Arabasa katarabase. Nani kama wewe? Nani kama wewe?
Hallelujah. Sante Yesu. Sante Jehova. Sante Kristo Yesu. Wewe uliyeangikwa msalabani kwa ajili yetu. Sante kwa sababu umeuficha uhai wetu pamoja na wewe katika ulimwengu wa roho. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kuyafanya kwa sababu wewe ni Mungu, wewe ni Baba, wewe ni mfalme wa falme. Katikati ya miungu hakuna Mungu kama wewe. Wewe ni mwanzo na mwisho, Alfa na Omega. Tunakutukuza Bwana. Sante kwa ajili ya siku ya ajabu hii. Sante kwa ajili ya ibada ya kwanza ya mwaka 2022. Tunakutukuza Bwana kwa sababu umevuka pamoja na sisi. Unalo kusudi kwa ajili ya maisha yetu. Neema yako iwe nyingi tena unapoanza kusema nasi mwanzo wa mwaka hata utakapomaliza pamoja na sisi. Jifunue Bwana ujifichae. Jifunue ili tukutukuze kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Hallelujah. Mungu abariki praise and worship kwa kazi nzuri. Mungu akubariki. Mungu awabariki. Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea sasa. Nguvu ya kusudi la Mungu. Nguvu ya kusudi la Mungu. Katika kusudi la Mungu kuna nguvu ya kumsaidia yule aliyepewa jukumu la kutimiza kusudi la Mungu. Nakumbuka wiki iliyopita ile ya Jumapili nilikuwa nimezungumza ujumbe huu, na wiki ya jana nikazungumza ujumbe huu. Mungu huwa haangalii udhaifu, huwa haangalii hali fulani ya mtu.
katika maisha yake, umbo, jinsia, nguvu, uwezo fulani. Hapana. Mungu huwa analiangalia kusudi. Na nilisema kwamba unaweza ukawa dhaifu, lakini Mungu akikusudia kutimiza kusudi lake kupitia wewe, huwa anawezesha ili mtu dhaifu aliyebeba kusudi la Mungu aweze kuwa baraka, furaha, na wokovu wa watu wengi. Unaweza kuwa dhaifu katika sifa za kibinadamu, lakini kama Mungu amekukusudia wewe katika udhaifu wako, unaweza kuwa sababu ya watu wengi kubarikiwa, sababu ya watu wengi kuwa na furaha, lakini pia hata wokovu, kuwavusha watu katika mambo mbalimbali. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimemshangaa sana Mungu jana usiku. Nataka nikuweke sawa alafu tuendelee na ujumbe. Jana usiku kuna mtu mmoja akanipigia simu. Wanasikiliza hivi vipindi vya Vita Si Yako, Vita ni ya Bwana. Akaniambia kwamba, alinipigia simu jana akaniambia, mchungaji, yeye sijui yuko Kigamboni, sijui yuko wapi. Akasema, mchungaji, ngoja nikupe ushuhuda. Mimi sikufahamu wewe, lakini nilipokuwa nasikiliza mafundisho redioni nilianza kutapika hirizi, na ile hirizi ilikuwa imefungwa na kitambaa cheusi, alafu kufungwa na nyuzi nyekundu, na ndani yake nilikuta kuna nywele zangu alafu na udongo mwekundu sana. Kaniambia mimi nimeshangaa kwa sababu mimi na kanisa langu la wokovu nimeokoka miaka mingi na ninaabudu na ninawekewa mikono, lakini hiki kitu hakijawahi kutokea. Nashangaa kusikia bila kukujua na sijawahi kukuona, lakini nimetapika hayo madudu. Nikamwambia hivi, sina tofauti na watumishi wengine, lakini tumekusudiwa kusudi tofauti kati ya mtumishi huyu na mtumishi huyu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akikukusudia unaweza kuwa furaha ya watu wengi, na hakuna wa kukuzuia ambaye anaweza kukuzuia kafanikiwa. Hakuna mashetani wala pepo wala uchawi unaweza kuvuruga kusudi la Mungu ili lisitimie. Hautaondoka mpaka kusudi litimie. Katikati ya uchawi, katikati ya nguvu za giza, katikati ya kila namna ya vikwazo na usumbufu na vipingamizi, lakini sikia, utapenya kwa sababu ya kusudi la Mungu. Si kwa sababu ya uwezo wako, si kwa sababu ya hali fulani ulionayo, hapana. Ingawa Mungu huwa anatumia kila mtu katika hali yake na uwezo wake kutimiza kusudi la Mungu. Hakuna maisha yoyote ya namna yoyote yanayoyaishi mwanadamu hapa duniani ambayo ndani yake hakuna kusudi la Mungu. Kwa hiyo hali yoyote ambayo Mungu atakupa na maisha yoyote ambayo Mungu atakupa kwa neema, ujue hayo maisha yanabeba kusudi la Mungu. Tambua hilo. Halo? Sikiliza, unaweza kufikiri ni maisha yako ni duni. Hata watu wakija kukutaka msaada huna hata senti tano ya kuwapa msaada. Sikia, hayo maisha yako yamebeba kusudi. Na kusudi la Mungu ukiliishi ndio utakalo kutoa kwenye maisha fulani kukupeleka kwenye maisha mengine. Sasa kusudi la Mungu huwa linamfanya mtu atoke utukufu kwenda utukufu mwingine. Tuko pamoja? Kwa hiyo usijidharau. Usijidharau, jipe moyo. Mungu alipokuokoa alikuchagua kwa kusudi lake, na Mungu atalitimiza kusudi lake.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo uwezo mdogo alionao mtu na sifa duni alionayo mtu katika maisha ya kawaida ya kibinadamu, ikiwa ndani yake kuna kusudi la Mungu, Mungu huwa hafungwi na hali ya mtu ya maisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukajidharau katika maisha yako ukafikiri wewe hufai, lakini kumbe kuna kusudi kubwa la Mungu, na Mungu akafanya mambo makubwa. Hebu tuangalie tuanze leo na kitabu cha Waamuzi sura ile ya 6 mstari wa 11 mpaka 16. Sasa ninaanza, naomba nipe masikio yako sasa. Kitabu cha Waamuzi sura ya 6 mstari wa 11. Biblia inasema hivi: Malaika wa Bwana akaenda akaketi chini ya mwaloni uliokuwa katika Ofra, uliokuwa mali yake Yoash Mwabiezeri, na mwanawe Gideoni alikuwa akipepeta ngano ndani ya shinikizo ili kuificha machoni pa Wamidiani. Wamidiani walikuwa wamepiga Israeli, wamewateka na wakawatawala. Kwa hiyo walikuwa wakiwanyang'anya ngano, wakiwanyang'anya mavuno waliokuwa wanalima. Kwa hiyo akina Gideoni katika mazingira yale walichimba mashimo. Kwa hiyo ngano zao walikuwa wanatumbukia kule kwenye shimo, wanapiga zile ngano na kuzificha huko huko, alafu usiku ndipo wanazichukua kupeleka nyumbani. Biblia inasema malaika wa Bwana akaenda akaketi chini ya mwaloni. Chini ya mwaloni ndiko alipokuwa Gideon amechimba lile shinikizo, lile shimo, anaficha vitu vyake mle ndani. Sikiliza, Biblia inasema hivi, malaika wa Bwana, twende mstari unaofuata. Malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Gideon akamwambia, e Bwana Mungu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi, mbona mambo haya yote yametupata? Ikiwa mimi ni shujaa na katika taifa kuna shujaa anaitwa Gideon, je, haya ambayo tunayaishi na haya yaliyotupata yanauweka wapi ushujaa ambao unausema? Anasema hivi, yako wapi matendo yake ya ajabu waliotuhadithia baba zetu wakisema, je, siye Bwana aliyetuleta huku kutoka Misri? Ila sasa ametutupa naye ametutia katika mikono ya Midian. Bwana akamtazama akasema, enenda kwa uwezo wako huu, enenda kwa uwezo wako huu, uwezo wako, kile ulicho nacho ndani yako, ule utu wako, wewe ni mtu, ule utu wako ndio thamani yako mbele za Mungu. Ule utu wako ndicho chombo ambacho Mungu anaweza kukitumia bila kujali una hali gani. Anasema nenda kwa uwezo wako huu ukawaokoe Israeli na mkono wa Midian. Je, si mimi ninayekutuma? Akamwambia, huyu Gideon anasema sasa, E Bwana, nitawaokoaje Israeli kwa jinsi gani? Tazama, jamaa zangu ndio walio maskini sana katika Manase. Hakuna uhusiano na hiki unachokisema na maisha yetu kina Manase. Sisi ni maskini. Kwa ukisema nikawaokoe Israeli, mimi ni maskini, mimi sina kitu. Kwenye ukoo wetu wa Manase tulinyimwa baraka na Mungu kupitia Yakobo babu yetu, akapewa Efraimu. Sisi ni maskini. Kuna mtu anasema mimi ni maskini, na ukiangalia kweli nafsi yako inasema wewe ni maskini. Katika kundi letu hili Mungu haoni maskini yoyote hapa. Hakuna maskini hapa. Umaskini umeuruhusu kae kwenye akili.
Kwa akili yako ndio inasema wewe ni maskini. Lakini mwanadamu mwenye masikio, macho, pua, miguu na mikono na meno yote yametimia, kinywa chake kinakula, anatembea, analala na kuamka, ana mikono ya kushika na miguu ya kutembea, huyo sio maskini. Ila unaweza kuwa maskini kwenye akili na ukawa maskini kwenye muonekano, ukawa maskini kwenye maisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukizitajirisha akili zako, maisha yako yanatajirika. Potelea mbali hata kama makofi mawili. Narudia, ukizitajirisha akili zako unakuwa tajiri kwenye maisha ya kawaida. Ukizisikinisha akili zako unakuwa maskini kwenye maisha yako ya kawaida. Huyu alikuwa maskini kwenye akili. Hata Mungu anaposema yeye anazungumza maskini. Huyu alikuwa amemilikiwa na historia ya kule anakotoka. Sikiliza nikwambie, Mungu anapomchukua mtu kuwa wa kwake, huwa anamfanya kuwa mwana. Anapokuwa mfanya kuwa mwana, anakuwa ukoo wa Mungu. Anapokuwa ukoo wa Mungu, anakuwa mrithi wa Mungu. Historia ya umaskini ya kule alikotoka inafutwa. Mungu anaanzisha ukurasa mpya wa maisha ya mtu. Anasema wewe ni shujaa. Anasema hivi katika Manase, na mimi ndimi niliye mdogo katika nyumba ya baba yangu. Bora ningekuwa tu maskini lakini na mkubwa mkubwa kidogo, lakini mimi ni mdogo pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza nikwambie kitu hiki. Daudi alianza kuwa na mamlaka katika ulimwengu wa roho akiwa mtoto mdogo, yadhaniwa miaka 12. Kaanza kuua dubu, kaanza kuua na simba, baadaye kaja kumuua Goliath akiwa mdogo. Sasa kwenye muonekano wa mwili wake na hali yake, Biblia inasema alikuwa mdogo. Hata Yesu anasema ni mdogo, anachunga kondoo, ni mdogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Mungu aliona ndani ya Daudi sio mdogo, sio mtoto. Aliona ndani ya Daudi ni mkubwa, ana uwezo wa kupokea kitu kikubwa kikafanya mambo makubwa kuliko wakubwa wanayoyafanya kwenye maisha yao. Ni mdogo. Unaweza kuwa mdogo tu kwenye akili hata kama ni mzee na ukawa mdogo pamoja na mvi. Potelea mbali. Yaani mimi siku hizi sije nikoje, lakini potelea mbali. Bwana Yesu asifiwe sana. Kabisa. Na maana naongea na wazee naona wanainama. Sikiliza nikwambie, unaweza ukawa mzee hata kama ni mdogo wa miaka 12, na mzee mwenye miaka 70 akawa kijana akafanya mambo makubwa. Sababu uzee na udogo huwa vinakaa kwenye nini? Kwenye akili. Sema amen. Inategemea na jinsi unavyojiona ndani. Biblia inasema mtu aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Hauwezi kuwa tofauti na unavyojiona kwanza mwenyewe. So mtu huanza kujiona yeye kwanza, alafu wengine wanamuona kutokana na taswira inayotokana na anavyojiona mwenyewe. Haleluya. Watu hawawezi kukuona tofauti na unavyojiona. Ndio maana tunaanza kukaa kwenye kioo, unajiangalia, hasa wale ndugu zangu wale. Anaanza kuangalia kama Bwana Yesu asifiwe sana. Hello? Sasa unajua, alafu anaanza kufanya nini? Kutoka sasa. Alivyojiona ndivyo atakavyotoka, na mwendo ndio atakaotoka nao.
Hello. Na mimi ninaye nyumbani kwangu mmoja, huwa namwangaliaga nasema Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza nikwambie, Gideon anasema mimi nimetoka kwenye familia maskini, alafu isitoshe mimi ndio mdogo kuliko ndugu zangu wote. Bwana akamwambia, hakika nitakuwa pamoja nawe, nawe utawapiga wa Midian kama mtu mmoja. Maana yake nini? Nitakuwa na mtu maskini, nitakuwa na mtu mdogo, halafu nitawapiga wa Midian. Korinto ya pili na sura ile ya 12. Paulo alisema na kanisa maneno haya: maana kama ningetaka kujisifu singekuwa mpumbavu, kwa sababu nitasema kweli, lakini najizuia ili mtu asinihesabie zaidi ya hayo ayaonayo kwangu au kuyasikia kwangu. Kwa mhubiri wa Injili, kwa na nguvu za Mungu ndani yake, na makusudi nisipate kujivuna kupita kiasi. Kwa wingi wa mafunuo hayo nalipewa mwiba katika mwili, mjumbe wa shetani, ili anipige nisije nikajivuna kupita kiasi. Sasa sikiliza nikwambie, ukijiona una sifa kuna hatari ya maanguko. Na hiki Mungu ndicho anaogopa sana. Ndio maana anaweza kuchukua watu dhaifu kabisa, wale ambao hawana sifa, ndio anaweza kuwatumia kwa urahisi sana. Lakini pia anaweza akatumia wale wenye sifa nzuri, waliosoma, wenye uwezo, wenye mamlaka, wenye nini, ambao ni wanyenyekevu na watii, akawatumia kuwa vyombo vyake. Lakini Biblia inasema wale wenye kiburi na majivuno huwashusha. Anasema kwa sababu angeweza kujivuna kupita kiasi. Maana yake kuna kiasi alijivuna, lakini ili asizidi kujivuna, sema kapewa mwiba. Sikiliza. Anasema kwa ajili ya kitu hicho nalimsihi Bwana mara tatu kwamba kinitoke, naye akaniambia neema yangu ya kutosha. Sasa sikiliza nikwambie hapa, maana uweza wangu hutimilika katika udhaifu. Amesemaje? Uweza wa Mungu hudhihirika katika nini? Udhaifu. Unapojiona dhaifu halafu ukamwamini Mungu, Mungu anaweza kukutumia kutimiza kusudi lake bila kujali hali yako. Maana anasema kwamba Mungu anaweza kufanya mambo makubwa kupitia udhaifu wa mtu. Basi nitajisifia udhaifu wangu kwa furaha nyingi, ili uweza wa Kristo ukae juu yangu. Yaani mtu ambaye anajiona dhaifu lakini akimwamini Mungu, Mungu anaweza akaachilia uweza wake ukawa juu yake ili kutimiza kusudi. Sikiliza nikwambie, na wote walioinuliwa wakawa na majina makubwa, angalia walikotoka. Kama baba yako au ndugu yako amefanikiwa, fuatilia historia alikotoka. Alitoka chini sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Alitoka chini sana. Kutoka kule chini alipomwamini Mungu akanyenyekea, akatembea katika njia, akapambana, akajitoa bila kujali hali yake. Alitoka hatua kwenda hatua, utukufu kwenda utukufu. Na anaweza jina lake likabadilika kutoka alikokuwa anaitwa akapewa jina lingine, kubeba ile heshima ya maisha mapya. Kusudi linaweza kubadilisha maisha yako. Kusudi la Mungu lina uwezo wa kubadilisha maisha yako kutoka mtu fulani kwenda mtu mwingine, kutoka jina fulani ukapewa jina lingine. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anaweza kukupa mtu wa kuwa pamoja naye. Hebu naomba nisikilize, kwa sababu kuna watu ambao Anaona yeye hajiamini mpaka awe na mtu mwingine, hawezi kufanya jambo, lazima atafute mtu mwingine. Sawa, Mungu anaweza kukupa mtu wa kuwa pamoja naye kama anaona hujiamini sana. Mungu anafanyaga hivyo. Sikilize vizuri hapa. Unaweza ukapata mtu wa kwenda pamoja naye ikiwa wewe hujiamini sana. Mungu anaweza kukupa mtu. Lakini sikiliza nikwambie, pamoja na kukupa mtu mwingine awe pamoja na wewe, Mungu hawezi kuhamisha kusudi juu yako akaliweka kwa huyu aliyekupa kusaidia. Kwa hiyo sikiliza nikwambie, kwa nini nasema maneno haya? Usifikirie kuna mtu atasimama kwenye zamu yako katika kulitimiza kusudi la Mungu hata siku moja, hakuna. Ujue huo ni wajibu wako mwenyewe, hakuna mtu mwingine anaweza kusema. Sasa unajua ni kweli Mungu anaweza akakupa mtu wa kukusaidia, wa kuwa pamoja na wewe. Lakini nataka nikwambie atabaki kukusaidia, lakini hawezi kusimama kwenye kusudi badala yako, haiwezekani. Na mahali pote ukizembea pamoja na kwamba yupo wa kukusaidia, unafeli. Sikiliza nikufundishe kitu hiki. Hata kama wewe Mungu amekupa neema ya kumtumikia Mungu kupitia mali, atakupa watu wa kufanya kazi chini yako. Usifikirie basi wale wanabeba jukumu la kutoka mahali kwenda mahali pengine. Ukuaji wako hata kiuchumi, usifikirie unategemea wale watu. Nataka nikwambie, ukiwategemea 100% wanakufilisi. Kwa nini? Hata mali Mungu anatupa ili kutimiza nini? Kusudi, kusudi, kusudi. Na ndio maana unaweza ukala, ukanywa, ukashiba, ukafa, ukaviacha, vinaendelea ili kusaidia wanaoendelea kuishi. Oh, glory to God. Sikiliza nikwambie, unaweza kupanda mnazi, ukala, ukavuna, ukafa, ukaacha minazi inaendelea. Watu wataendelea kukuna nazi na vifuu vitaendelea kupikwa. Watu wakafurahi kwa sababu ni kusudi. Hakuna mtu aliyekuja kuishi maisha kwa ajili yake mwenyewe. Ndio maana kama tungekufa tungezikwa na nyumba. Wewe unajenga nyumba kwa kusudi la kufanya wanadamu waishi kwenye nyumba. Utakufa utaiacha, watu wataendelea kuishi kwenye nyumba. Kusudi. Sasa sikiliza, Mungu anaweza kukuinulia mtu wa kwenda pamoja naye, wa kukusaidia, lakini usitegemee na wala usije ukafikiri hata siku moja kwamba atalihamisha kusudi lake juu yako ampe yule anayekusaidia. Never. Hiyo kitu haipo. Lazima ujue kusudi la Mungu ni wajibu wako mwenyewe. Shika sana hicho kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo usimtegemee sana msaidizi. Usimtegemee mtu anayekusaidia. Chunga sana hiyo kitu. Usimtegemee anayekusaidia. Hallelujah. Kutoka sura ya 4. Ngoja nikuonyeshe kitu hiki hapa. Sikiliza vizuri. Alafu nasikia furaha sana, si kwa sababu 2022 sijui. Yaani moyoni mwangu nasikia raha. Nasema maneno haya na kufundisha kwa sababu Mungu alianza kunifundisha mimi kwanza. Hallelujah. Ili kwamba wapate kusadiki ya kwamba Bwana Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo amekutokea. Bwana akamwambia tena, sasa tia mkono wako kifuani mwako. Akautia mkono wake kifuani mwake. Naye alipoutoa, hapa nazungumza habari za Musa, sije ukachanganyikiwa ukasema anaongea kitu gani. Sikiliza vizuri. Alipoutoa, kumbe mkono wake ulikuwa na ukoma, una ukoma, umekuwa mweupe kama theluji. Akasema, tia mkono wako kifuani mwako tena. Akautia mkono wake kifuani mwake tena. Na alipoutoa kifuani mwake, kumbe umerudia hali ya mwili wake. Basi itakuwa wasipokusadiki wala kukusikiliza sauti ya ishara ya kwanza, wataisikiliza sauti ya ishara ya pili. Kisha itakuwa wasipoamini hata ishara hizo mbili wala kuisikiliza sauti yako, basi yatwae maji ya mtoni uyamwage juu ya nchi kavu, na yale maji Uyatwaapo mtoni yatakuwa damu juu ya nchi kavu. Musa akamwambia Bwana, e Bwana, mimi si msemaji tokea zamani, maana mimi si mwepesi wa kusema na ulimi wangu ni mzito. Nendeni. Amenituma. Hello? Bwana kamwambia, ni nani aliyekifanya kinywa cha mwanadamu? Au ni nani afanyaye mtu kuwa bubu au kiziwi au mwenye kuona au kuwa kipofu? Si mimi Bwana? Basi sasa enenda, nami nitakuwa pamoja na kinywa chako na kukufundisha utakalolinena. Akasema, ee Bwana, anakuomba tuma kwa mkono wake huyo utakayemtuma, lakini sio mimi. Nina kigugumizi mbele ya watu, siwezi. Yaani mpaka nifikishe koma ya neno la mwisho inachukua dakika 2, siwezi. Mimi siwezi. Tuma mtu mwingine ambaye anazungumza kama cherehani. Kuna watu wanazungumza kama cherehani hapa. Ukitaka kuongea nakwambia kusubiri kwanza kidogo, ngoja nikwambie. Hapo hapo simama kwanza, ngoja nikwambie. Anasema unajua hivi na vile. Sawa, ngoja basi na wewe nataka ngoja ngoja nimekumbuka. Subiri kwanza. Mimi huwa nakaa na nyamaza basi. Sasa mbona wewe umenyamaza? Sasa endelea tu. Sasa ndo nini unasema niendelee? Hey, wewe ongea tu. Umemaliza? Sasa hey, nimemaliza. Haya, ngoja basi niongee nami. Nataka kusema mnajua hapa kuna hey. Wako kule misugusugu. Allah. Hasira ya Bwana ikawaka juu ya Musa. Akasema, je, hayuko Haruni ndugu yako Mlawi? Najua ya kuwa yeye aweza kusema vizuri. Pamoja na hayo, tazama anakuja kukulaki, naye atakapokuona atafurahi moyoni mwake. Anasema, nawe utasema naye na kuyatia maneno kinywani mwake, nami nitakuwa pamoja na kinywa chako. Sitakuwa pamoja na kinywa cha Haruni, nitakuwa pamoja na kinywa chako. Yaani mimi nitakuwa na kigugumizi chako. Sihamishi kusudi langu kuliweka kwa Haruni anayesema kama cherehani. Wala sitakuwa kwenye kinywa cha Haruni, lakini mimi nitaweka maneno kwenye kinywa chako, nitakuwa pamoja na kinywa chako. Kinywa chako hicho kigugumizi na kitaka kiongee na Haruni, alafu Haruni akaongee na Israeli. Sitahamisha kusudi langu juu yako. Glory, glory, glory. Usifikirie kuhamisha kusudi la Mungu kumpa mtu mwingine. Huwa halihamishiki, utadaiwa. Sikiliza, anasema hivi, nitakuwa pamoja na kinywa chako na pamoja na kinywa chake na kuwafundisheni mtakayofanya. Sikiliza, naye atakuwa msemaji wako kwa watu, hata yeye atakuwa mfano wa kinywa kwako, nawe utakuwa mfano wa Mungu kwake. Sitakuwa Mungu wa Haruni, nitakuwa Mungu wa kwako, nawe utakuwa Mungu wa nani? Wa Haruni. Mimi nitatoa maneno na kutia kwenye kinywa chako, wewe utatoa maneno kutoka kwenye kinywa chako utayatia kwenye kinywa cha nani? Cha Haruni. Kwa nini? Jukumu la kuwatoa Israeli Misri sio la Haruni. Jukumu la kutoa Israeli Misri ni la nani? La Musa. Glory to God. Kusudi alilokukusudia Mungu kulifanya duniani halihamishiki likapewa mtu mwingine, hata kama watainuka watu 100 wa kukusaidia, lakini unabaki wewe ndiye mwenye kusudi uliyekusudiwa na Mungu. Lazima ulitimize bila kujali mazingira, bila kuangalia udhaifu wako. Ameangalia kusudi, sio udhaifu wako. Jesus. Sasa unajua utakutana na vita nyingi sana na vikwazo vingi sana. Watu watawaza juu yako wanavyoweza kuwaza, Na wanaweza kusema wanavyoweza kusema, lakini kusudi la Mungu halisikilizi maneno ya wanadamu. Kusudi la Mungu halisikilizi maneno ya wanadamu. Kwa sababu Mungu akishasema hakuna kiumbe kingine kinaweza kikasema kikabadilisha alichosema Mungu. Hakuna kiumbe kinaweza kikapambana kikabadilisha kile ambacho Mungu amekusudia, kwa sababu ukipambana unapambana na Mungu na huwezi. Usikiri udhaifu. Sikiliza, nawe utatwaa fimbo hii mkononi mwako, na kwa hiyo utazifanya zile ishara. Kwa hiyo nataka niseme hivi, Mungu hamwamini mtu kwa kumwangalia jinsi alivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. So unaona hapa Mungu anakataa kuhamisha kusudi lake alipeleke kwa Haruni. Na unakumbuka kwenye kitabu cha Hesabu sura ya 12 walipoinuka kina Miriam na Haruni kumsema Musa, si unajua kilichotokea? Akawaambia hivi, kwa nini mmethubutu kumsema mtumishi wangu Musa? Hamkuogopa? Akasema atikitokea nabii au muotaji ndoto nitasema naye kwa ndoto. Lakini sikiliza, sema sivyo kwa mtumishi wangu Musa, yeye nitasema naye mdomo kwa mdomo. Nasema hata umbo la Mungu atafanya nini? Ataliona. Sikiliza, anasema hivi, kwake nitanena mdomo kwa mdomo, maana waziwazi wala si kwa mafumbo, na umbo la Bwana yeye ataliona. Mbona basi ninyi hamkuogopa kumnenea mtumishi wangu huyo Musa? Wao waliona nini? Unajua walitake advantage kwa sababu Musa hakuwa anaweza kuongea, ndio akachukulia ile nafasi. Hawezi kuongea mpaka aseme nyamazeni, masaa yamekwenda. Lakini Miriam na Haruni wao wanasema kama mkasi. Mungu akasema sasa nitamsemea Musa badala ya Musa kufanya nini? Kujisemea. Anasema kwake nitanena mdomo kwa mdomo, maana waziwazi wala si kwa mafumbo, na umbo la Bwana yeye ataliona. Mbona basi ninyi hamkuogopa kumnenea mtumishi wangu huyo Musa? Wao walifikiri kwa kuongea sana kusudi la Mungu limehama litakwenda kwa wao, lakini pia waliona udhaifu wa Musa. Musa alikuwa ameoa ka Afrika fulani, ka Kushi fulani, ka Ethiopia keusi. Kwa hiyo sema Mungu anaweza kuongea na Musa wakati kaoa mweusi bwana, kaoa mtu mweusi, na Biblia Torati inasema sisi tuoane Waebrania kwa Waebrania. Haya anayeongea Musa anatudanganya. Mungu anaweza kuongea na Musa wakati kaoa mweusi? Haiwezekani. Kumbe Mungu hasemi na mtu kwa ajili ya ndoa. Sikiliza nikwambie, Mungu hasemi na mtu kwa sababu hana kigugumizi. Mungu huwa anashughulika na kusudi aliloliweka ndani ya mtu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nataka nikwambie hivi, Mungu hafungwi na Torati, anaweza kufanya kinyume cha Torati. Hey, glory to God. Ngoja nikwambie, Daudi, Biblia inasema hivi kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 20 kuna andiko linasema hivi, usiue. Si ndio? Si ndio? Sasa sikiliza nikwambie, Daudi ameinuka kuwa mfalme. Mungu anasema anaupendeza moyo wangu. Mungu anasema Daudi anaupendeza moyo wangu. Sikiliza vizuri. Lakini nazungumza juu ya kusudi. Kusudi halitegemei ukamilifu wako. Nitakufundisha huku mwisho. Kusudi linategemea wazo la Mungu juu yako na Mungu anavyokuona kule ndani na uwezo ambao unaweza kulibeba kusudi la Mungu ndani yako. Sikiliza.
Anasema huyu ndiye ameupendeza moyo wangu. Lakini anaanza kumfuatilia Daudi. Daudi mara ya kwanza kamuua Goliath. Sema anaupendeza moyo wangu. Daudi anaingia kwenye ndoa, kaua Wafilisti 100. Alafu kachukua govi, kampelekea nani? Kampelekea Sauli. Bwana Yesu asifiwe sana. Daudi anamuua Uria. Hello. Lakini sikiliza nikwambie, bado Mungu anasema anaupendeza nini? Moyo wangu. Sikiliza nikwambie, unaweza ukahukumu mtu kwa sababu unaona udhaifu alionao. Unavyomuona wewe sivyo Mungu anavyomuona. Chunga sana kinywa chako kwa watu ambao kuna kusudi la Mungu juu yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Daudi mpaka anakufa, Biblia inasema kwamba wakati Israeli inapigwa yote, lakini aliibakiza Jerusalem kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya nani? Ya Daudi. Piga nchi yote, yote kabisa, Samaria yote, Israeli yote, makabila yote 12. Lakini wakifika Jerusalem, Daudi anasema, Mungu anasema no, msiguse Jerusalem. Kwa ajili ya nani? Ya Daudi. Daudi maisha yapi ya mazuri kwa wewe, lakini kwa wewe Daudi ana uzuri gani? Kwa wewe. Sijui naongea nini, potelea mbali. Mimi ngoja nizungumze tu. Nasikia niongee hiyo kitu. Usimdharau mtu. Usimhukumu mtu. Usimjaji mtu. Hakuna mtu unayemjua. Anayemjua mtu ni nani? Mungu peke yake. Hey, Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza kitu hiki. Kitabu cha Matendo. Mungu humwamini mtu kwa kumwangalia, hamwamini mtu kwa kumwangalia alivyo kwa nje. La. Mungu hukiangalia na kukiamini zaidi kitu alichokiweka ndani yake ya mtu. Mungu haangalii mtu kwa sura hiyo. Haangalii hali ya mtu fulani. Mungu huwa anaangalia kile ambacho Mungu amekiweka mwenyewe ndani ya mtu. Kwa sababu hicho ndicho ambacho Mungu anakitazama ili kutimiza kusudi. Sasa unajua, haina maana kwamba wewe unatakiwa kuishi maisha ya ovyo ovyo. Sikiliza nikwambie, Mungu ni wa utaratibu. Nazungumza anapokuchagua haangalii wewe ukoje. Atakuchukua kama ulivyo, alafu atakutumia akikutengeneza. Sikiliza. Basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni. Matendo 3. Saa ya kusali saa 9. Na mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni mwa mamaye alichukuliwa na watu ambaye walimweka kila siku katika mlango wa hekalu uitwao Mzuri, ili aombe sadaka kwa watu waingiao ndani ya hekalu. Mtu huyu akiwaona Petro na Yohana wakiingia hekaluni, aliomba apewe sadaka. Na Petro akimkazia macho pamoja na Yohana akasema, tutazame sisi. Tutazame sisi. Nafikiri yule mtu aligeuza akili yake yote na mawazo yake yote. Biblia inasema katarajia leo nina donge nono. Sikiliza, akawaangalia akitaraji kupata kitu kwao. Lakini Petro akasema, mimi sina fedha. Oho, mambo gani tena hayo? Okay, labda ana dhahabu. Asema wala sina dhahabu. Sasa wa nini? Nimwangalie wa nini? Wa nini sasa?
Watu huangalia, huangalia. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unaniambia huna fedha, alafu huna dhahabu, huna maana yoyote. Sikiliza, anasema hivi, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Ana nini tena zaidi ya fedha na dhahabu? Ana nini? Anasema hivi, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, simama uende. Hey, mtu maskini asiyekuwa na fedha halafu hana dhahabu, anasemaje? Nilicho nacho ndicho nikupacho, nilicho nacho ni kwa jina la Yesu, simama uende. Biblia inasema inaonekana pale alikurudi kwenye ufahamu na utayari wa kuinuka ulikuwa mgumu, akalazimika Petro amshike mkono. Maana kutoka kwenye kubadilisha mawazo ya kupokea fedha ubadilishe mawazo ya kupokea dhahabu, kuna dakika zitapita pale. Ili kuinuka ilikuwa ni muda mrefu, lazima angechukua masaa mengi pale. Sasa sikiliza nikwambie, akalazimika amsaidie kumshika na kumuinua ili lile neno, ile amri aliyoitoa kwamba inuka iweze kutimia. Glory to God. Hata kama haamini wala haelewi, lakini anacho, na alicho nacho ni kitamuinua ainuke kwa miguu yake. Hey. Hello. Petro alikuwa maskini lakini ana miguu ya watu. Petro alikuwa maskini lakini ana uhai wa watu kwenye mikono yake. Kina Dorcas waliinuka. Sikiliza. Biblia inasema hivi, akamshika mkono wa kuume akamuinua, mara nyayo zake na vifundo vya miguu yake vikatiwa nguvu. Akaondoka upesi, akasimama, akaanza kwenda, akaingia ndani ya hekalu pamoja nao, akienda kirukaruka na kumsifu Mungu. Habari ya dhahabu na fedha amesahau, anafurahia miguu. Hey, watu wasiokuwa na uwezo, watu ambao hawana nguvu yoyote ya kibinadamu wamesababisha furaha kwa mtu anaanza kurukaruka. Kwa nini? Kwa sababu ndani yao kulikuwa na kusudi la Mungu ambalo lenyewe linaweza likalipa gharama yoyote kwa mtu yoyote, likamletea furaha. Watu wote wakamuona akienda akimsifu Mungu, wakamtambua ya kuwa yeye ndiye aliyekuwa akiketi na kuomba sadaka penye mlango mzuri wa hekalu. Wakajaa mshangao, wakastaajabu mambo yale yaliyompata. Wakamtambua ya kuwa yeye ndiye aliyeketi kuomba sadaka. Mnasikia? Alikuwa kiwete. Alikuwa kiwete. Hebu tuangalie sura ile ya 4 mstari wa 13 mpaka 20. Twende mbele kidogo. Matendo. Basi walipoona ujasiri wa Petro, sikiliza vizuri. Hili tukio liliwapa msukosuko wa kina Petro. Wakakamatwa na field force ya wakati ule. Hello. Fanya fujo uone kwenye mji wa watu. Inaonekana kuwapa watu miguu ni fujo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wale wenye uwezo walikuwa wananunulia ndugu zao magongo, wanatembelea magongo, lakini akina Petro wanawanunulia watu miguu kwa jina la Yesu Kristo. Kuna kusudi. Hey, sikiliza. Basi walipoona ujasiri wa Petro na Yohana na kuwajua ya kuwa ni watu wasio na elimu, wasio na maarifa, wakastaajabu, wakawatambua ya kwamba hawa watu walikuwa pamoja na Yesu. Hebu kuwa pamoja na Yesu abadilishe maisha yako na maisha ya watu wengine. Hello, glory to God. Siri ni kuwa na Yesu vizuri. Siri ni kuwa na Yesu sawa sawa. Nataka nikwambie, unaweza ukawa huna fedha, huna dhahabu, lakini ukawa na miguu ya watu, ukawa na macho ya watu. Glory to God. Ukarudishia watu uhai. Kwa nini? Kwa sababu kusudi la Mungu lina majibu ya maswali ya watu.
Kuna nguvu katika kusudi la Mungu. Hello? Na wakimuona yule aliyeponywa akisimama pamoja nao, hawakuwa na neno la kujibu. Hawakuwa na neno la kujibu. Wakawaamuru kutoka katika baraza, wakafanya shauri wao kwa wao. Sikiliza, wakisema tuwafanyie nini watu hawa? Hebu fikiri, vijitu maskini vinaanza kusumbua watu kwenye vikao. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza nikwambie, mimi nimejifunza hivi. Ukiwa unaliishi kusudi la Mungu na kusudi la Mungu likawa linadhihirika, watu wataacha shughuli zao, watakuwa na kujadili wewe tu kila mahali. Unajua, fulani fulani, unajua, si unashangaa hivi hamna shughuli za kufanya. Unajua wewe hamna lolote hivi na hivi na hivi. Wewe je, unafanya nini? Ngoja nikwambie, wakisema tuwafanyie nini watu hawa? Maana ni dhahiri kwa watu wote wakao Jerusalem kwamba ishara mashuhuri imefanywa nao, wala hatuwezi kuikana. Unajua, sikiliza nikwambie, Mungu anaweza kufanya kitu kwa mtu wa kawaida, hata watu wakijaribu kufunika, haiwezekani kufunika. Simama na kusudi la Mungu. Simama na kusudi la Mungu. Acha kupoteza wakati. Acha kupoteza wakati. Lakini neno hili lisije likaenea katika watu na tuwatishe. Hii ni kuwatisha tu, lakini sio kweli. Na tuwatishe. Wasiseme tena na mtu awaye yote kwa jina hili. Wakawaita, wakawaamuru wasiseme kabisa wala kufundisha kwa jina la Yesu. Twende. Petro na Yohana wakawajibu, fikiri Fidifos na migambo. Sawa? Wamesema. Sikiliza. Wakawajibu wakawaambia, kama ni haki mbele za Mungu kuwasikiliza ninyi kuliko Mungu, hukumuni ninyi wenyewe. Maana sisi hatuwezi kuacha. Umesikia? Hebu piga kelele. Oh, haleluya. Hatuwezi kuacha. Sisi hatuwezi kuacha kutembea kwenye kusudi la Mungu, kuutimiza mpango wa Mungu duniani. Sisi hatuwezi kuacha kuwafanya watu viwete watembee. Sisi hatuwezi kuacha vipofu wasione. Sisi hatuwezi kuacha kutoa mapepo kwa watu waliopagawa. Sisi hatuwezi kuacha kuponya wagonjwa. Amueni nyinyi wenyewe. Sisi tunatembea kwenye kusudi la Mungu. Sikiliza, anasema hatuwezi kuacha kuyanena mambo tuliyoyaona na kuyasikia. Hatuwezi. Simama bila hofu, bila woga, ukijua unachokifanya ni kusudi la Mungu. Katika kusudi la Mungu kuna uwezo wa kukushindia. Katika kusudi la Mungu kuna namna ya kupiganiwa. Katika kusudi la Mungu kuna inuka mtetezi. Ndio maana Ayubu anasema, ninajua mtetezi wangu yu hai. Hey, siku moja atasimama kwa ajili yako. Hakuna sababu ya kuogopa. Hey, ngoja nikwambie kitu. Juzi nilikuwa nazungumza nini? Nikasema ukipita usiku kwenye mitaa ya wenye uwezo wafuga mbwa, siku saa 4 wanawafungulia mbwa. Hata kama yuko kwenye geti, ndakwambia yuko ndani, atakwangua geti, anafanya nini? Anabweka kwa ajili ya mpitaji anayepita kule nje. Sasa usianze kuchukua mawe unarusha. Ukienda nyumba ya pili tena ukuta nao wanabweka tena, nao unaanza kusema hii nyinyi ni so, acheni. Unachelewa ile dakika unaongea na mbwa, muda unapotea, unakwenda, unapotea, unapotea.
Tembea na wazo la kutimiza kusudi la Mungu juu ya maisha yako. Usitembee na wazo dunia inasema nini. Usitembee na wazo la watu wanavyokuchonga, wanataka uwe namna fulani. Inawezekana wanavyotaka uwe sivyo Mungu anavyotaka uwe. Kwa sababu Mungu angetaka uwe hivyo asingekuchukua wewe kama ulivyo. Angekutengeneza uwe kama ambavyo watu wanataka. Lakini Mungu anataka uwe hivyo hivyo, na wewe ndiye aliyetaka uwe hivyo ili utumze kusudi la Mungu ukiwa hivyo. Mimi nawachukia watu wanapookoka. Alikuwa mchangamfu. Hey, jamani habari za hapa? Hamjambo. Sasa kisha okoka. Hamjambo. Puuzi kabisa huo. Ishi kama ulivyo. Paulo anasema nenda kama Bwana alivyokukuta. Kama ni muongeaji sawa, ila usizidishe sana. Bwana Yesu asifiwe. Uwe na kiasi, lakini sikia nikwambie, usijichonge, usijitengenezee wokovu, usijiumbe upya. Mungu alikuumba akakuamini. Hebu ongeza kule. Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Sikiliza nikwambie, ninatengeneza kusudi la Mungu ndani yako ili uone utamu wa kuwa na Mungu. Nakwambia uone raha. Huna raha kwa sababu wewe una mashaka. Wasema mimi maskini, mimi sijasoma, mimi sijui niko nikoje. Gideon ya hali Mungu hakumsikiliza wala hakumjibu. Akasema nenda, nitakuwa pamoja nawe, achana na hayo mambo. Achana na hayo mambo. Musa anasema oh, mimi unajua siwezi kusema. Asema nenda hivyo hivyo, nenda. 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 Wapendwa, tunaenda mbinguni. Na mbinguni wala hauendi. Hawaendage wamefanya hivi. Tunaenda rohoni, sio hivi. Acha hiyo kitu. Sasa mtu usikiliza nikwambie, alafu kitu cha ajabu sana. Mtu ambaye unakutana naye yuko hivi, hey, haleluya wapendwa. Hey, jambo. Nenda usiku dirishani nyumbani kwako. Hey, hey, hey. Acha mara moja hiyo. Ishi kama Mungu alivyokukuta. Acha dhambi tu, acha dhambi tu, lakini ishi kama Mungu alivyokukuta. Piga kelele kwa sababu una kusudi la Mungu ndani yako. Ayubu sura ya 5 mstari wa 6 mpaka 12. Sikiliza tusome hapa kitu hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Vitisho visikusumbue Bwana. Siogope vitisho. Biblia inasema, alafu uzuri neno la Mungu linavyosema, linasema kitu cha ajabu sana. Nasema hivi, shetani ni kama simba. Hii inaondoa kwamba yeye sio simba, si ndio? Shetani ni kama, yani macho yako kama hayaoni vizuri unaweza kufikiri ni nani? Lakini ukituliza macho yako ya rohoni, utasema wewe unaunguruma kweli. Unarukia watu kweli, lakini wewe sio simba, wewe mwongo, usinitishe. Halo? Halo? Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema heri mbwa aliye hai kuliko simba mfu. Sasa shetani ni simba mfu. Simba mfu. Simba mfu. Oh, glory to God. Hey, sikiliza. Alisema kwani taabu haitoki mchangani wala mashaka hayachipuki katika nchi. Anasema lakini mwanadamu huzaliwa ili apate mashaka. Kataa mashaka. Anasema kama cheche za moto zirukavyo juu. Lakini mimi ningemtafuta Mungu, ningemwekea Mungu dawa yangu. Yeye afanyaye mambo makuu yasiyotambulikana, mambo ya ajabu yasiyo na hesabu. Sikiliza nikwambie, anasema yeye atoaye mvua inyeshe juu ya nchi na kuyapeleka maji mashambani, awainuaye juu hao walio chini na hao waombolezao kukuzwa wawe salama. Yeye huyatangua mashauri ya wadanganyifu, Mikono yao isipate kuyatimiza makusudi yao. Sikiliza nikwambie, mwanadamu akipigana na wewe, akipigana na kusudi la Mungu, anasema hivi, yeye huyatangua mashauri yao, lakini pia hata makusudi yao, hata kama wakukamie wang'ate na meno, makusudi yao hayawezi kutimia. Hey, usiogope, acha mashaka. Anasema kweli duniani wanadamu kuna mashaka, lakini mtazame Mungu anayeweza kufanya mambo makubwa. Anasema mashauri na makusudi ya wale walio kinyume na wewe hayawezi kutimia. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu huruhusu kusudi lake litimie ndani ya mtu aliyemkusudia. Hakuna kusudi la mwanadamu linaweza kutimia kwa mtu aliyekusudiwa na Mungu ili kuharibu kusudi la Mungu. Hiyo kitu haipo. Kuna sababu ya kuwa mashaka. Kuna sababu ya kuogopa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengine wanajiogopa tu wenyewe. Kijiangalia ni kafupe, we. Yeye tena anajiogopa mwenyewe tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Akiangalia na shule hajaenda vizuri, we. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiogope. Usiogope. Asema yeye huyatangua mashauri ya wadanganyifu, mikono yao isipate kuyatimiza makusudi yao. Hata ukiona unasongwa, unashambuliwa. Siku moja Mungu akasema na mimi, usishindane na mtu iwapo hakudhuru kwa lolote. Hivi wewe mtu ambaye anasema, hey, unajua hivi na hivi na hivi na hivi, ngoja tuone nini, alafu ukitokea jamani, hivi mandazi pale yako wapi na soda? Sasa huyo mtu akuogopa, wewe aanze kusumbua akili. Aseme ukiwepo. Ananyamaza. Ukitokea tu, hey, huyo bana, yule bana, yule bana. Hey, sasa jamani, hey, haji haleluya. Ule wimbo wa tenzi unasemaje sura? Sasa unahangaika, unahangaika. Timiza kusudi la Mungu. Hizo ni kelele tu. Isaya 46 mstari wa 3 mpaka wa 5, tutasoma mstari wa 9 tena mpaka 11. Isaya anasema hivi: nisikilizeni enyi wa nyumba ya Yakobo, ninyi mlio mabaki ya nyumba ya Israeli, mliochukuliwa nami tangu tumboni, mlioinuliwa tangu mimbani. Inawezekana watu wamekujua tu ukiwa hapo naishi duniani. Kwa hiyo unaweza kuchukua vyovyote vile. Lakini Mungu anasema alikujua tangu nini? Mimbani, toka tumboni. Anasema na hata uzee wenu mimi ndiye, na hata wakati wenu wa mvi nitawachukueni. Nimefanya nami nitachukua, naam nitachukua na kuokoa. Mtanifananisha na nani na kunisawazisha naye na kunilinganisha naye ili tuwe sawa sawa? Kumbukeni mambo ya zamani za kale. Kumbukeni mambo ya zamani za kale. Maana mimi ni Mungu wala hapana mwingine. Mimi ni Mungu wala hapana aliye kama mimi. Nitangazaye mwisho tangu mwanzo na tangu zamani za kale, mambo yasiyotendeka bado, nikisema shauri langu litasimama, nami nitatenda mapenzi yangu yote. Shauri la Mungu linafanya nini? Litasimama. Hata kama upite kwenye vita, hata kama upite kwenye mambo magumu. Shauri maana yake ni kusudi. Kusudi la Mungu litasimama. Anasema na yeye atatenda mapenzi yake yote. Mstari wa 11 anasema, nikiita ndege mkali kutoka mashariki, mtu wa shauri langu toka nchi iliyo mbali. Naam, nimenena nami nitatekeleza, nimekusudia nami nitafanya.
Bila kujali nini unakutana nacho, bila kujali wapi unapitia, anasema nimenena nami nitatekeleza, nimekusudia nami nitafanya. Uwe umeumwa ugonjwa wa kufa, wenzako wanakufa. Nataka nikwambie utaumwa na wewe utapona, utasimama, utafanya. Atatekeleza kile alichokusudia juu ya maisha yako. Hakuna sababu kuishi kwa hofu. Kuna sababu ya kuishi kwa hofu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka kusema nini wakati nakwenda kumaliza? Kama kuna kitu muhimu kanisa tunapaswa kujua na kukitafuta, ni vizuri kutafuta kujua kusudi la Mungu juu ya maisha yako. Hata kama unapita kwenye vita fulani, unashindana nayo, unapigana hiyo vita, unakutana na upinzani na maadui wamekuzunguka kila upande, hawashughuliki na wewe mpendwa, wanachoshughulika nacho ni kusudi la Mungu ndani yako. Sasa sikiliza nikwambie, uponyaji wako na salama yako ni wewe kusimama kwenye lile kusudi, kwa sababu kila vita anayokutana nayo aliyebeba kusudi la Mungu, kusudi la hiyo vita huwa ni kutaka kumtoa kwenye kusudi, na ukitoka tu umekwisha. Maana yeye anasemaje? Anasema naam, nimenena nami nitatekeleza, nimekusudia nami nitafanya. Sasa unajua Mungu anaweza kukuvusha kwenye vita yoyote, anaweza kuponya kwenye ugonjwa wa aina yoyote, ikiwa tu umesimama, umekita moyo wako kwenye kusudi. Anaweza kukupa chochote unachokitaka hapa duniani, ikiwa tu hicho unachokitaka kitatimiza, kitakusaidia kutimiza kusudi la Mungu. Kuna sababu ya kuogopa. Tafuta kujua kusudi la Mungu juu yako. Na unajua, ngoja nikwambie kanisa, kwa nini leo inaonekana kama Mungu hafanyi kama zamani alivyokuwa anafanya kwa wenzetu? Watu wanadhani Mungu amebadilika. Hapana, sikiliza nikwambie. Kanisa la leo kuna shida moja. Hatujiachii kwa Mungu 100%, mikono, miguu, kiwiliwili na kuzama kwenye wokovu. Biblia inasema hivi, kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile ambavyo tawi lisivyokaa ndani ya shina la mzabibu lisivyoweza kuzaa, na nyinyi hamuwezi kufanya neno lolote msipokaa ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Asema tawi lisilokaa kwenye mzabibu huwa linakatwa na hatimaye linateketezwa na kuchomwa moto. Ngoja nikuambie kitu. Anasema tawi linalozaa mkulima huwa analifanyia pruning ili lizae zaidi. Utapona, utabarikiwa, utapata fedha, utapata kila unachotaka, nyumba nzuri na usafiri na kila kitu, utakula, utakunywa, kwa sababu Mungu anataka mtu mmoja ambaye atasimama hapa duniani alitimize kusudi lake. Na huyu anayetembea kwenye kusudi la Mungu atapewa kila anachokihitaji, si kwa sababu afaidi, ili Mungu aweze kutimiza kusudi lake. Na kila anayeshindana na wewe anashindana na kusudi la Mungu, na anayeshindana na kusudi la Mungu ameshindana na Mungu mwenyewe. Usiogope, usiogope. Sikiliza nikwambie. Hivi kwa nini Biblia inasema tuseme nini? Mungu akiwa upande wetu, nani atakuwa juu yetu? Atakuwa juu yetu. Yeye ambaye hakufumba macho amzuie mwanae, lakini alimtoa kwa ajili yetu, atakosaje kutukirimia na mambo yote pamoja naye? Hawezi kuacha kukupa fedha, eti fedha iwe na thamani kuliko Yesu aliyemtoa kwa ajili yako. Eti akunyime nyumba, akunyime mahali pa kuishi, aone ni cha thamani na cha gharama kwake, kinamuuma kwake kuliko alivyomtoa Yesu kwa ajili yako. Yesu anafanana na nyumba. Thamani ya Yesu inafanana na nyumba. Thamani ya Yesu inafanana na gari. Sikiliza nikwambie, tembea kwenye kusudi la Mungu, kila kitu kitakuja.
Oh, sikiliza nikwambie, ugonjwa na mauti. Daudi alisema hivi, umeniponya kwa sababu wafu hawatakusifu. Kuzimu hakuwezi kukusifu. Nitakuwa hai ili nikusifu. Tauona wema wa Bwana katika nchi ya walio hai, kwa sababu kulikuwa na kusudi la Mungu. Kwa hiyo ukifa, maana yake kusudi la Mungu limezikwa. Kusudi la Mungu huwa halizikwi. Kamuulize Yusufu, walichimba na shimo wamtupe, wamuue, lakini mioyo yao ikashikwa, akasema tusimwage damu ya ndugu yetu. Wakamuuza, akaenda kwa Potifa. Potifa kule naka kale kama mwanamke akasema ninakumaliza, lakini nataka nikwambie hivi, akaenda gerezani. Amekwenda gerezani, wakasema sasa tumemmaliza. Sikiliza, Farao akaota ndoto, ndoto inamfuata Yusufu gerezani. Gerezani anatoka Yusufu, anakuja ikulu. Haikuishia pale, akakabidhiwa kuwa waziri mkuu, hazina yote ya Misri ikawa ya kwake. Kusudi la Mungu likatimia. Misri ikawa na njaa miaka 7, ilikuwa na shibe miaka 7 ya njaa, vyakula vikawa Misri peke yake, dunia nzima. Sikiliza nikwambie, Yakobo na wale wauaji wa Yusufu wameshikwa na njaa, wanakwenda kuponea kwa Yusufu. Nataka nikwambie, simama na kusudi la Mungu. Hakuna anayeweza kuua kusudi la Mungu. Kadiri kusudi la Mungu linavyoishi, na ndivyo mtu aliye libeba lile kusudi ndivyo atakavyoishi. Kuna sababu ya kuogopa? Kuna sababu ya hofu? Hey, ni kweli shetani anaweza kuchelewesha, lakini hawezi kuzuia. Unaweza kupiga mark time, usiumbe kwenye kusudi. Piga mark time pamoja na kusudi. Nataka nikwambie hivi, piga mark time pamoja na kusudi. Glory to God. Hey, iko hivi. Kuna watu Mungu amewapa huduma ya masaidiano, ufadhili. Nafika mahali fulani ibilisi anapiga uchumi wao. Ulikuwa unawasaidia watu shilingi 20,000 20,000. Sasa unashangaa hauna tena. Ukiweza kumsaidia umemsaidia sana, umempa 1,000. Usiache kutoa hizo 1,000. Utatoka kwenye 1,000 tena. Yaani wewe usiache kusudi, tembea kwenye kusudi. Hata ikifika utoe 100 100 hizo hizo, maana umepigwa paka imefika huna hela, unatoa 100, toa 100 100, utashangaa umeinuka kutoka kwenye 100 unakuwa maelfu, kutoka kwenye maelfu kuwa makumi elfu, kutoka kwenye makumi elfu kuwa mamia elfu, kutoka kwenye mamia elfu unakuwa kwenye mabilioni. Funga vitabu vyako, simama. Hey, hautakufa bali utaishi. Huo ugonjwa ulioubeba wewe ni zaidi ya tembo. Tembo huwa anatembea na mshale kwenye ngozi yake, lakini maisha yanaendelea. Hautakufa. Mebeba kusudi la Mungu, hautakufa. Mebeba kusudi la Mungu, hakuna wa kukuangamiza. Mebeba kusudi la Mungu, hakuna wa kuliharibu. Makusudi ya wanadamu yatapotea. Utawaona wenye hasira wakiyeyuka, lakini wewe utaendelea kusimama na safari itaendelea. Nataka niseme hivi, itaendelea. Mimi wakati mwingine huwa ni mtundu sana. Naangaliaga zile movie za wanyama. Siku moja nikawa naangalia simba wanne wamekutana na dume la tembo. Akwambia hivi, mmoja karukia kapanda mgongoni, kang'ata. Mwingine kashika kiuno, mwingine mapaja, mwingine kashika kwenye mbavu. Yeye tembo anaenda tena kula majani tu. Usiogope, wewe ni zaidi ya tembo. Biblia inasema Mungu aliyekutoa Misri ana nguvu kama nguvu za nyati. Hakuna uchawi wala uganga, bali habari za Mungu wako zitasimuliwa. Ni matendo gani Mungu anayafanya kwenye maisha yako kwa ajili yako na kwa ajili ya wale wanaokutegemea? Utatembea tu na ugonjwa lakini haufi, unaenda tu. 2022 unaipiga kama ulivyopiga 21. Watasubiri aseme 2022 naona itakuwa na mwisho, nashangaa 2023. Wanaendelea kuangalia, sema subiri ngoja 2025, wanashangaa wanaanza kuzeeka.
Mwishowe wanashikwa na korona wanakufa. Alafu unakwenda kuwazika, unakula na bwabwa wao na maharage. Ora bashekereke ndorobo sekesh. Riko shaita raba saito rokosh. Tembea kwenye kusudi. Tembea kwenye kusudi. Ndani ya kusudi la Mungu kuna msaada patikanao tele wakati wa vita. Katika kusudi la Mungu kuna msaada wa kusaidiwa kutoka hatua kwenda hatua nyingine. Katika kusudi la Mungu kuna kuanguka na kuinuliwa tena. Rabo shekesha. Usiogope. Nyosha mikono yako juu. Ninawaona mashetani wana hasira na watu ambao wana kusudi la Mungu. Naona mapepo wana hasira na wale waliobeba kusudi la Mungu. Sikieni enyi pepo, mauti, makata, subiani, uchawi na kila roho wachafu, mizimu na miungu wengine. Sikia, Mungu aliyeweka kusudi ndani ya huyo mtu ana wivu. Ni Mungu mwenye wivu. Anzeni kumwachia huyo mtu sasa hivi. Sasa hivi. Sasa hivi. Toa magonjwa yenu. Kusanya takataka zenu mlizoweka kwenye damu yake. Toa taka zenu kwenye moyo wake. Nyinyi mliojifanya sukari mkajifanya pressure. Rabo sheke saka. Rikanda raba chia. Nasikia Mungu anakwenda kuwaponya wale ambao wamebeba kusudi lake. Najua unapita mahali unapita. Mahali ulikuwa umekata tamaa. Mahali akili yako ilikuwa imechoka, sikia, usichoke, usichoke. Mungu anawaza mawazo mema kwa ajili yako. Kesho yako ina utukufu kuliko leo unaiona. Leo yako isikuvunje moyo. Leo yako inatengeneza historia utakayosimulia watoto, wajukuu na vitukuu, kwa sababu kuna kusudi la Mungu juu ya maisha yako. Kile ulichokisubiri muda mrefu kimechelewa kwa sababu kina utukufu mkubwa. Hakuna anaweza kukizuia. Kinakuja mara, kinakuja, kinakuja mara, kinakuja. Pokea muujiza wako kwa jina la Yesu wa Nazareti. Adui mwachie sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi. Tena kimbia. 1 2 3, nisikuone hapo. Nitakufurikia. Achia, kimbia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Chomoka nisikuone hapo. Sema, adui yangu, ninaliishi kusudi la Mungu. Hautaweza kushindana na mimi, na hata ukishindana nami hautashinda, utaaibika na aibu yako haitasahaulika kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Yesu. Asante Yesu. Mungu anakuwazia mawazo mema. Najua adui ana hasira na wewe. Mashetani wameanza kukuwinda toka tumboni kwa mama yako. Walitaka wakuue siku unazaliwa. Lakini mkono wa Mungu ulizuia. Mkono wa Mungu ulizuia. Walishindwa ukiwa mimbani. Walishindwa ukiwa hujajua kuomba wala hujajua mema na mabaya. Hawataweza Yesu akiwa ndani yako. Hawataweza sasa Yesu akiwa ndani yako. Pokea muujiza wako. Pokea. Mauti, sikia, ulishindwa akiwa mimbani na utaendelea kushindwa. Na kuamuru achia maisha yake sasa hivi. Ninamtenga na urithi mliomrithisha, urithi unaobeba mauti, urithi unaobeba sura ya maisha ya kwao, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Na aliruhusu kusudi la Mungu liishi katika maisha yake kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
And worship. Praise and worship. Asante kwa uaminifu wako. Liko kusudi la Mungu juu yako. Nyosha mikono yako iliyoko hapa mbele. Sogea kwangu hapa. Tazama, tazama kwangu. Nina leo na muujiza wako. Nimebeba muujiza wako leo. Jesus. Siku hii haifanani na siku nyingine yoyote. Hata adui anajua. Mungu alikukusudia toka tumboni kwa mama yako, alijiumbia uwe mtumishi wake. Sikia nyinyi mizimu na majini. Kimbia nisiwaone hapo. Kimbia nisiwaone. Kimbia nisiwaone. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Fanya haraka. Ninamfungua kuanzia leo. Hakuna atakayemfunga tena. Funguka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Pokea muujiza wako. Achia tumbo lake haraka. Toka huko tumboni. Namfungua tumbo lake. Na achilia moto mkali kwa jina la Yesu. Pokea muujiza wako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mauti achia kwa jina la Yesu. Fanya haraka. Umemuinda, umemkosa, na leo namwachia. Ninakutenga na yeye kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Toka, achia. Pokea muujiza wako. Haya, kimbia haraka, mwachie. Imekwisha hiyo. Achia ufahamu wake, achia akili zake, achia nafsi yake kwa jina la Yesu. Sema, e Yesu, nitaliishi kusudi lako, niuone mkono wako, niuone ushindi ulionishindia, nisione ahadi zako kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Naomba ukae. Asante Yesu. Sogea hapa, usishike kichwa, sogea kwangu hapa. Nyosha mikono yako juu, achia kichwa chako. Nitazame mimi. Niangalie. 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 Wewe. Haya, ondoka. Ondoka. Kimbia. Roho Mtakatifu awasukume kwa moto na kuwasindikiza na watenganisha na huo mwili kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nimefungua akili zake, nimefungua na moyo wake katika jina la Yesu. Roho uliyekalia moyo wake, chomoka.
Hey, ah, Yesu astahili heshima na utukufu. Yesu wastahili heshima. Yesu wastahili, wastahili. Yesu wastahili. Yesu wastahili, Yesu wastahili, Yesu wastahili, wastahili.
Tunakurudishia heshima na utukufu kwa sababu ni wewe uliyeweka kusudi lako ndani yetu. Maisha yetu ni kwa ajili ya kukutukuza wewe. Uhai wetu ulioko ndani yetu hata sasa ni kwa ajili ya kubeba utukufu wako ili maisha yetu yakutukuze wewe. Na kurudishia sifa, heshima na utukufu. Sante kwa ajili ya neema kubwa ambayo hakuna aliyefanya kitu hata ukaweka kusudi lako ndani yake. Bariki watu wako hawa, bariki mkutano huu, simama pamoja nao kwa wale ambao mioyo yao itakusudia kulitimiza kusudi lako. Uwabariki, walinde, waponye, ukawe mtetezi wao, watunze waingiapo na watokapo. Katikati ya wingu kubwa la maadui, neema yako iwe juu yao, ukafanyike ngome, ngao na kigao, ukiwalinda. Kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Amen.